Toka Israel. Ni wakati sababu kuna babu nyingine imebaki Kenya inaitwa Gachagua. Gachagua tunaenda na nduru status. Ui! Ui! Na Gachagua ni mtu anasikwa, anachapwa viboko, anatoka kwa hiyo ofisi. Baboon akiiba, nataka kuambia kitu baboon ni nini? Baboon ni ile nyani kubwa, nugu kubwa. Kitambo ilikuwa inaitwa Homo habilis, ikakuja Homo erectus na sasa imeitwa baboon. Angalieni ngozi ya Ruto, angalieni kichwa ya Ruto, angalia skull. Sasa hii amekonda, unaweza ona skull. Let us describe this thing because this man who is ruling us is an animal. Na sasa ile ana prefer baboon, ana prefer watu wa Sugoi na watu wa Central wenye walimpigia kura. Sisi Wajaluo, sisi ni binadamu wenye tumeangushwa na Mungu Pangla, tukuje tuokoe race ya Kenya. Ya pili, Raila awache kuheshimu Ruto. Sababu gani? Raila amesoma kuliko Ruto. Raila ako na wewe toa hiyo kamera. Idiot. Raila ako na PhD, Raila ako na gine, Raila amesoma sana. Na William Ruto hawezi linganishwa na Raila Amolo Odinga. Saa hii vijana wako na makaratasi kwa nyumba, wameteno nayo kichwa tu, hakuna kazi, watoto wanalala njaa. Hata mwingine mmeona kama tumechangia hapa, sababu hakuna linda mama. Mtu rafiki yangu mwingine bibi yake amefanya bidii sana, akapatia bibi yake kakitu. Wakati bibi ameenda kudeliver, bibi ya mwenzangu ameweka huyo jamaa anaosha hospitali usiku na mchana, sababu linda mama imetolewa. Saa hii ukienda kwa soko kununua chakula, chakula imeongezewa bei. Hii GMO haipandwi Kenya. Saa hii Ruto Israel, mahali Ruto ameenda Israel, waliimport mchanga wakaenda wakatengeneza shamba Israel, ndio wanalima mzabibu, ndio tunauziwa hapa Kenya na William Ruto. Kwani Wakenya wajui kulima? Kwa nini William Ruto anaenda na huyu jamaa sauti ndogo kama ya mama, ameenda na bibi yake mdogo anaitwa Kindiki, ati wanaenda kuangalia shamba ya Gine ya Israel? Kwani Kenya haina shamba? Wakati tunapigania ukombozi wa hii Kenya, tunapigania uchumi. Sasa hii shule imefunguliwa, hakuna school fees, hakuna kazi, hakuna kila kitu. Wewe kama nyumba yako haina unga, school fees ndio hii inatakikana, rent ndio hii inatakikana. Ruto naye ni president mwenye anaenda anafumbua mradi na matrakta kubwa kubwa na malori, akitoka malori inamfuata nyuma, akienda anaonyesha media ati nimekuja kugundua. Kama kwa mfano hii project yenye alianzisha hapa Kibera ya housing ya Lang'ata, nani ameona ikiendelea? Kesho yake wenye walionekana kwa site walisiku, walipigwa viboko kwa matako kweli kweli, sababu Ruto ni dikteta. Angalia Homa Bay, alienda akafungua mradi ya housing akaanza kujenga, wakasema hiyo siku matrakta imekuja, kazi imeanza, mpaka yeye akajifanya amevaa helmet na kichwa inakaa kama ya magogo, akipretend ati anaanzisha mradi. Wakati William Ruto alitoka, matrakta ilikuja the same same tractor ilikuwa Homa Bay na number plate, the same same tractor ilikuwa hapa Lang'ata, the same same tractor ilipelekwa Makueni, the same same tractor mwingine na wale madereva.
Watamnyang'anya simu.
Kwani nyie mjua kina Njoroge Kipkurui? Ya tatu ya mwisho, Moses Kuria, Wakenya sio wajinga. Umetoka nje ya Kenya ukienda kutafuta nafasi 100, 100,000, na hizo nafasi 100,000 William Ruto ametengea Wakalenjin. William Ruto ameamua Wakalenjin watajirike, kabila zingine zibaki maskini. Ndio maana fertilizer amepelekea Wakalenjin. Wakikuyu nyinyi mnasaidiana na Ruto, Ruto anawafunga macho. Wakati anapelekea Wakalenjin fertilizer, nyinyi mnalima nini? Sisi tunakaa Nairobi, sisi hatujawahi lima, na tukilima shamba inatoka pesa, tukilima mawe inatoa pesa, tukienda mjengo tunabeba mawe inatoa pesa, tukienda maandamano tunarusha mawe, tukiuza mawe inatoa pesa. Kumaanisha ni wakati wa kutafuta pesa. Mkenya yeyote.
Kwa kila angle yenye iko, sio wakati wa kuangalia serikali sasa. Kama unaweza pata njia ya kuuza switi, uza switi hata na 200 upate ajira, usiajiriwe na serikali sababu ya NSSF, kiangoa KRA na hizo zote. Tafuta njia yenye unaweza jiajiri nayo, sababu ukiwachia Ruto utakufa njaa. Ya pili, kama uko na bibi ama girlfriend, make sure hujazaa hii mwaka, funga upande ya mbegu hiyo, upande ya mbegu weka ikae kando kidogo, kula upande ya utamu, nyorosha utamu, nyorosha utamu, mbegu weka kwa tumbo. Asanteni.